Yeah. Wa Jimzy, wa Jimzy. Chukua moyo wangu, chukua nafsi yangu, chukua na mawazo yangu, chukua. Chukua moyo wangu, chukua nafsi yangu, chukua na mawazo yangu, chukua. Mbali kweli umenitoa, mizigo yangu kazitua Baba. Nifanye nini ili nifanane nawe? Amani tele nimeyapata na wewe. Kama Noa nimefuata maagizo, kama Musa imani yangu ni kwako. Nikiteleza Baba nimulikie, yangu ni yako. Chukua moyo wangu, chukua nafsi yangu, chukua na mawazo yangu, chukua. Chukua moyo wangu, chukua nafsi yangu, chukua na mawazo yangu, chukua.
Kwa majina naitwa James Mwaura Waweru, but kiusanii wananijua kama Jimzy Jyboy. Nimezaliwa hapa tu Mai Mahiu, hapa tu Monio, hapo ndo nilizaliwa, then tukakam hapa town. Nimesomea, nilianza na Ngea Primary kutoka class 1 hadi around class 4 hapo hivyo. Then nikaenda Lucia Men. From Lucia Men nikaendaenda hadi class 6, then nika shift nikaenda PCA, then nikarudi Amen nikamalizia Lucia Men Junior Academy. So from then I went to high school, Mai Mahiu Boys High School, from 2010 to 2014. Then I completed by high school. From then nikaingia into computer studies na driving. From hapo sasa nikajoin campus level. Kutoka hapo sasa nikarudia kwa usanii sasa. Yeah, nilisomea electrical engineering. Yeah, hapa Naivasha, Naivasha Technical. So nikiwa high school around form 3, form 4 ndo nilianza kuwa na hiyo passion ya mziki. So nikaanza kuandika mangoma nikiwa form 3 hapo hivyo form 4, kimchezo mchezo tu. Nikaona naandika stanza na chorus. Naona nikijaribu kuimba naona ina make. So after form 4 nikapatana na best yangu anaitwa Mose. So pia yeye alikuwa ameandika mangoma but hakuwa na ile next step. So after form 4 ndo tulirealize what we can do. Tukaform group ilikuwa inajiitwa Bafana Bafanas. Tukaenda studio na tukaanza kurecord. Actually we recorded our first album, ilikuwa inaitwa King'ang'i, and it did so well. It did so well. So after hapo kugrow grow mziki sasa tukaona sasa tu part ways, at least mtu afanye solo projects. So from hapo ndo sasa niliona kwanza nirudi shule at least nipate na kitu ingine apart from music. So hapo ndo niliingia campus nikasoma like 3 years. Yeah. Sa from then after ku graduate sa ndo niliona saa nilido sasa mziki sasa official. Team Jimzy. So Team Jimzy ni movement fulani inakuaga ya kusupport the less fortunate. So ni group ya watu kama 15 saa wenye ni official. So what we do, I sell this tees at 1,000 bob. So faida yenye na get, tunanunua vitu za kusaidia watu hii. So tunaifanya yearly pale Asante Children's Home Naivasha. So apart from charity, hawa wasee ndo maybe nikienda event huwa wanani accompany nyuma. Niko na DJ, niko na madancers, yani ni kama management fulani.
Yeah, naweza wataja kwanzia na boy wangu wa DJ anaitwa DJ Ibra. Kuna wase madancers, kuna wase mabouncers, kuna watu kama akina maemti wanakuwa hapo hivyo nyuma, na hao watu wengine wanakuaga tu kwa yani kwa my crew tu. Challenges ni kwanza kurecord, kwenda studio juu by then Mai Mahiu hakukuwa na studio kama hii. So before to relocate ni studio gani nitaanza nayo, hiyo kwanza ilikuwa shida ya kwanza. Two ni pesa, juu it needs a lot of money, production it needs a lot of money, kutoka kwa audio, video production, afu unataka kupush ngoma, kutoka hapo unataka ma interviews, it needs a lot of money. So ni challenge inakuaga tuseme kwa msanii yeyote anaanza, juu lazima ukuwe na do for you to do a good song yenye itasikizwa, yani ukipeleka KTN or media fraternity itachezwa, lazima uende kwa studio yenye ni quality. Yeah. So hiyo ndo mostly naweza sema ni challenge nilipitia sana. Challenges hazikosi cause saizi bado haijaanza kunilipa ati ile ati naweza kaa kwa mziki juu it take, yeah, tuseme ni ka process tu one by one. So saizi hata kama inanilipa si ile pesa ati naweza fanya 100% music, hapana, ni ile tu pesa tu ya kushikilia ya kutu sustain, na unapata maybe yearly unapewa mara kama tatu na kampuni kama tatu, kuna MCSK, kuna Camp na Prisk, of which lazima uziregister kama msanii. For you to be recognized as an artist in Kenya, lazima uende uregister kwa hizo kampuni tatu ndizo sasa zianze kukulipa. Yeah. So for now naweza sema okay, sijafika ati ile level mziki inanilipa 100%, hapana. Ni ile yearly mara kama tatu. Yeah. But with God's glory hapo ndo tumeelekea. Tumejaribu for a quite long kukimbishana na hawa wakubwa huko kwa maofisi. Yes, mziki inalipa, generally mziki inalipa. Skiza tune every, yani mziki inalipa, but sasa pesa ikikusanywa huko na wale macartels wako huko, hatupati pesa huku chini. Ya tumejaribu kuwa na hizo motion, tunapewa pesa. Hata kuna time ya corona Uhuru alitupea, sijui ilikuwa milioni ngapi, lakini haikutufikia hata haikutufikia. So unapata wenye wako kwa maofisi ndo wanatunyanyasa. Unapata time yenye wewe una create studio time yako yote, wale wako juu ndo wanakula hizo do. Yeah, so tulijaribu kustrike, tukajaribu wapi, hadi saa tukaona saa at least ma brands zijaribu kutuinua, at least mfuko iache kukaa empty. That's why unaona wasanii, yes, mtu ni msanii kwa TV ameng'ara, lakini ukipatana na yeye one on one amechapa vibaya sana, juu lazima uende hustle ili umaintain ile usanii yako. Okay, kuna the top kama 10 juu unajua majina, kuna ile timing ya mtu ni different. So ukiangalia watu kama kina Sauti Sol, kama Nyashinski, kama Khaligraph, hao wanakulia 100%. Full time yao ni usanii. Juu wao kitu ya kwanza huyo msee ako na jina. Airplay yake iko sawa. Unaona? So hata asipolipwa na hizi makampuni, ako na mabrands zinamtafuta advertise ma products kadhaa, na at least hizo ma products zitamsustain. Yeah. So kuwa relevant kwa game lazima jina yako ikue on top. Yeah. Lazima pia hizi makampuni ziku approach, yani ujaribu at least jina yako ikue fit, at least usilale njaa. After nilimaliza form 4 nikaingia kwa industry. Kutoka hapo nikaona siwezi toa ngoma na next nianze kupata do. So nikafikiria what next should I do? Wacha ni hustle hustle, nikusanye pesa at least niende campus Nikuwe na something else naweza fanya apart from music. 'Cause huwezi tegemea muziki 100%. You need something. Yani ili usanii isikudisappoint, lazima ukuwe na something else hapa hivi kando inakupea do. Niliona lazima nirudi shule nipate ka course at least apart from music, niko na kitu ingine at least inaingisha income. So nilienda shule nikamaliza, at least sasa either naweza jiemploy with a different course apart from music, ili nisikae tu nimezubaa nikisema mi ni msanii na fan wangu akinipata kwa barabara ati nimbuyie chai sina, nakuwa disappointed at the end of the day. Yeah, so lazima ukuwe na ka side hustle apart from music. What keeps me going? Lazima ni trust in God. Lazima pia mi mwenyewe nijitume, si kutegemea tu muziki. Lazima nitafute hustle 1 2 3 at least niweze kujikimu kimaisha juu at the end of the day niko na bills. Niko na bills zinaningoja, siwezi kaa hapo ati juu mi ni msanii nizubae tu hapo ati hey, juu mi ni msanii. Hapana, kuna bills. So lazima nijitume, nipige hustle kama wanaume wale wengine na niweke tu Mungu mbele. Hey, at least maisha inasonga. Penye tumeendelea, acha tuone hii serikali tunachagua next kama itaweza kutusikiza, cause we have tried for a long time. At least hadi tukifanya malaunching at least tunapata, at least tuko na do. Tuone kama tutaweza kufanya hii kitu full time, but so far wacha tu tuone hii government inakuja venye itatupeleka. Ni kutoa wale makatero wako pale kwa maofisi. Juu hata ukienda uregister utapata vitambi ziko huko bro, zinakaa hivi. So pesa haitufikii vizuri. Kwanza inaingia kwa maofisi wanagawana, si tunapewa tu leftovers. Juu huwezi niambia uende tuseme studio utumie kitu kama 15,000 ama 20 kwa audio pekee, video unataka kitu kama 50K, alafu uniambie hiyo pesa hii hadi utatumiwa na 2530. Unaona? Na saa hizo umepush ngoma, ngoma yako iko na airplay, uko na skiza, yani umefanya your best, but ikikam ni kulipwa unapewa tu kitu kidogo sana. So solution tu ni tuone tu hii government inakam, tuone kama watatusikia na watu tu wajitume tu juu sasa hata tukiogojea government hakuna kitu, maybe wanaweza kama na wanyamaze tu kaa wase, na wanaweza kama wahongane wale wase wa kwa ofisi wabaki tu hivyo. Yeah, so tubaki tu msanii wa kawaida ni anaumia. Aha, the worst thing. Yeah. Nakumbuka kuna time nilipigiwa simu niende nikaperform Bishop Wambari Girls Naivasha, na wakaniambia ati students wenye wako ni more, ni wengi sana, so ni kama na CD kama thao kama mbili hivi. So ilibidi nikope pesa somewhere niende tao nitengeneze CD, alafu ni hire DJ, madancers na gari, as in nijibrand kama msanii, niende huko ni kill show. So nikatafuta nikatafuta, so tukaenda kukill show. Una imagine hakuna CD hata moja mtu alibuy. Hakuna CD moja nilibaiwa na mtu, hadi Principle hakuna. So nikienda home I was very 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 disappointed. Yani hiyo kitu ilinishusha, yani juu utafuel gari, lazima utalipa wase, utawabuyia lunch, DJ na equipment zake alikuwa amehire, unaona. So at the end of the day ilibidi tena nikope pesa zingine tena niweze kulipa hii squad yenye nilikuwa nayo. That's the worst thing nishaifanyiwa kwa hii entertainment industry.
Hold up, hold up, good people. It's your girl Yala Jimonje, or you can just call Haji. For the lovers of photos, video recording, auditing, photo shooting, songwriting, just anything, I have good news for you. At Mzee Kenya Studio, all the services are catered for, and one, at the best price. Second, their production is of high quality. You'll never regret this. So, what are you waiting for? Go on their pages on Facebook, Twitter, Instagram, all at Mzee Kenya Studio. Like, subscribe, and share the love. See you.
I am Wamboi Gakunju and Instagram. I am an actress at Mzee Kenya Studios. All I'd like to ask you is to follow Mzee Kenya Studios at Twitter, Facebook, and Instagram. Also watch our videos at YouTube under the name Mzee Kenya Studios.
Help us reach as many people as possible by sharing the link, the trailer, and also subscribing to the Mzee Kenya Studios YouTube channel. Also, don't forget to give us your feedback by commenting your thoughts in the comment section.
Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.
Hi, I'm Mary Njeri, a beautician by profession, or rather a hairdresser by profession. I'm a client of Mzee Kenya Studios Photography. I'd like you to follow all his social media platforms. Keep watching this video and subscribe to both of their YouTube channel. Thank you for watching.
Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.